Mwanasiasa Rigathi Gachagua ni miongoni mwa viongozi na wananchi waliorushiwa vitoa machozi katika hafla ya maombi ya shukrani katika eneo la Ndaragua, kaunti ya Nyandarua, kila mmoja akilazimika kukimbilia usalama wake baada ya vitoa machozi kutupwa mkutano ulipokuwa unaendelea. Leonard Wamalo na taarifa hii.
Hafla hiyo ya maombi ya shukurani iliyohudhuriwa na Rigathi Gachagua na baadhi ya viongozi wandani wake ilikuwa inaendelea vyema kabla ya vitoa machozi kurushwa wakati seneta wa kaunti ya Nyandarua John Methu alipokuwa akihutubia, hatua iliyopelekea hafla hiyo kutibuka. Viongozi hao wameshutumu vikali hatua hiyo, wakimtaka Rais William Ruto kukoma kutumia mbinu za aina hiyo kuwanyamazisha Wakenya wanaoikosoa serikali yake, wakiapa kamwe hawatakoma kusema matakwa ya wananchi.
Huwezi kutawala wa Kenya kwa uongozi wa mabavu. You cannot govern people by force. And you cannot force them to do what you want. Mutaongea na hao wa Kenya, mjue nini imewakasirisha, you address that problem. Hii maneno ya kuharibu mikutano ni maneno imepitwa na wakati.
Nataka nitangaze kwa hii mkutano, warushe tear gas, wafanye vile watafanya, hakuna mtu atatuzuia kufuata Riggy G.
Yule mtu anaweza kataza sisi kufanya mkutano na alikuwa anakataza sisi kufanya mkutano. Nataka nimuombe na nimwambie Mheshimiwa William Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya, barabara unaweza kataa kutupatia sawa sawa. Hiyo SHA yako inaweza kataa kufanya kazi sawa sawa. Ile vitu yote ulituahidi unaweza kataa kutupatia sawa sawa. Lakini maombi tutaomba upende usipende. Siku ile alitaka wanaume wa kusimama na yeye. Siku ile alikuwa amefinywa na Uhuru Kenyatta. Siku ile alikuwa analia akimwaga makamasi, akitafuta wanaume ya kusimama naye. Huyo Raila Odinga mwenye alikuwa anacheka naye jana alisema yeye ni mwizi. Kweli uongo?
Kwa sababu Moi alitunyanyasa. Sasa William Ruto anatunyanyasa.
Gachagua ameweka wazi sasa kuwa wananchi na wapiga kura wa maeneo hayo walijiondoa katika chama tawala cha UDA na kamwe hakuna mbinu zozote zitakazotumika kuwarejesha katika chama hicho.
Hata mkiharibu mikutano, hata mkituma vijana wakuja na mapanga, hata mkikuja na tear gas, hii watu yote walitoka kwa UDA. Kule moto tikaleta UDA huko. Wangapi walitoka kwa UDA? Sasa inakuwa ni wakati mnapoteza. Ni wakati mnapoteza.
Tukio hili limejiri siku moja tu baada ya Gachagua kutishia kuwataja viongozi wa serikali na kikundi kinachohusika katika utekaji nyara wa Wakenya. Nikiripotia West TV, naitwa Leonard Wamalwa.